Na mbunge wetu wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry Silaa. Akaniambia, Mizungu, nimeona leo uko Majohe. Akaniambia nilitamani sana kuwa huko kwa vijana, lakini nifikishie salamu kwa vijana wenzangu, kwa sababu naye pia alitokea kwenye umoja wa vijana. Alikuwa mwenyekiti wa vijana pale Ukonga, baadaye akawa diwani. Alipokuwa diwani akawa naibu meya, akawa meya, sasa akawa mbunge, lakini kubwa zaidi amekuwa waziri. Kwa anajua vizuri maisha ya umoja wa vijana. Kwa ameniambia bwana, afikie salamu zangu, nawapenda sana. Lakini kubwa akasema nifikishie salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa na nzuri ndani ya taifa letu, lakini anafanya kazi kubwa na nzuri ndani ya wilaya yetu ya Ilala na ndani ya jimbo letu hili la Ukonga. Nyinyi wenyewe mashahidi, kazi kubwa anayoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha miaka mitatu hapa Majohe hatuzungumzi tena masuala ya zahanati, tunazungumza habari za kituo cha afya. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi kubwa na nzuri ambayo ameendelea kuifanya. Lakini katika kipindi chake, na nyinyi wenyewe watu wa Majohe mashahidi, hamkuwahi huko kuwa na barabara ya lami inayoingia kwenye maeneo yenu. Lakini leo tumeanza kuonjeshwa utamu wa barabara ya lami. Ukienda pale Pugu Sekondari iko barabara ya 0.5 kilomita. Barabara ile imejengwa kwa kiwango cha lami na eneo lile lilikuwa eneo korofi sana. Lakini tumeona Mheshimiwa Rais ametuletea fedha na mbunge wetu ameenda kusimamia ile barabara imekamilika. Unapopata lami 0.5, tafsiri yake ndo mwanzo wa miundombinu ya lami katika eneo lenu. Serikali itakapokuja awamu ya pili ya bajeti itaendeleza pale ilipoishia, hatimaye ile barabara yetu ya kutoka pale Pugu kwenda mpaka njia nne kule itakuwa imekamilika kwa kiwango cha lami. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha miaka mitatu ametufanyia mambo makubwa na mazuri katika mradi wa awamu ya tatu ya DMDP katika jimbo letu hili la Ukonga tumeweza kupata kilomita 71 za lami na tayari michakato inaendelea. Barabara ya kwanza itakayoanza kujengewa kwa kiwango cha lami ni kutoka Banana, Kitunda, Kivule mpaka Msongola njia nne. Leo mwananchi anayetoka Msongola atakuwa na hiari yake, apite Chanika mpaka Gongo la Mboto au apite Kivule mpaka Banana aelekee mjini. Lakini ukifika pale lami ile ya Kivule inapotokea, iko barabara ya lami inayotokea pale Msongola kuelekea mpaka Chamazi mpaka Mbagala kule. Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatenga fedha kwa ajili ya barabara ile. Lakini barabara ile ya Kivule itakapokamilika, barabara inayofuata ni barabara ya kwenu kutoka pale Pugu ile inayokwenda Halisi mpaka njia nne mpaka Msongola, nayo itajengwa kwa kiwango cha lami. Bahati kubwa ambayo sisi wana Ukonga tulioipata, wana Ilala tulioipata, mwaka 2020 tulikuwa na mchakato wa uchaguzi, tukachagua mbunge. Tulichagua mbunge mwenye sifa za kibunge kwa sababu sisi tulihitaji mbunge wa jimbo letu hili. Tukampata Jerry Silaa.
Mapenzi makubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa watu wa Ukonga, aliona watu wa Ukonga mwaka 22, mwaka 20 walimchagua Jerry, wakasahau sifa za ziada za Jerry. Mheshimiwa Rais akaziona zile sifa. Leo tunavyozungumza tuna waziri ndani ya jimbo letu. Wakati huo walikuwa akisimama na kutuma vimemo kuwaomba mawaziri, jamani, ninapozungumza masuala ya Majohe wanahitaji miundombinu ya barabara, alikuwa akisema kama mbunge. Lakini leo anabadilishana changamoto na mawaziri wenzie kwa sababu na yeye ni waziri. Kwa hii ni bahati na tuna haja ya kutembea kifua mbele kwa sababu tuna kiongozi ambaye anaingia moja kwa moja kwenye baraza la mawaziri. Pamoja na mambo yote, zipo kazi kubwa na nzuri zinazoendelea kufanyika katika maeneo yetu. Ipo changamoto ya maji na mheshimiwa mbunge anaijua, lakini mapenzi na miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan tuliletewa mradi wa maji pale Pugu, lakini Mheshimiwa Rais akaona pamoja na mradi huu wa maji bado ni changamoto kwa watu wa jimbo la Ukonga, bado ni changamoto kwa watu wa Majohe. Leo ukienda pale Pugu Station katika mtaa wa Bangulo, Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya bilioni 35 kwa ajili ya mradi wa maji. Linajengwa tanki ambalo tunaweka historia ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, ndani ya wilaya yetu ya Ilala, ndani ya jimbo letu la Ukonga. Tanki la lita milioni 9, padogo hapo. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Tanki lile litakapokamilika, tafsiri yake watu wa Majohe na maeneo mengine. Na mkitazama hapa mbele kule kuna milima mnaiona ile. Kule ndo Bangulo. Na pale ndo Daktari Samia Suluhu Hassan anapojenga mradi wa maji. Na ni tanki la lita milioni 9. Yatashuka kwa presha, maji yale yatafika hata hapa Majohe. Tutakuwa na uhakika wa maji katika maeneo yetu. Dr. Samia oe! Nani kama Daktari Samia? Nani kama Daktari Samia? Nani kama Jerry Silaa? Nani kama Pasco? Mbona hizi hakuna zenye nazisikia kwa mbali? Kwa tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu, lakini tuendelee kuwaombea kwa kazi kubwa na nzuri wanazozifanya katika maeneo yetu. Nikisema miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan,